Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee?
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto pamoja na viongozi wake wa serikali ya Kenya Kwanza wameamua kuingia ground kule jijini Nairobi katika ziara zao za kisiasa pamoja na maendeleo. Lakini watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua, imekuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kukubalika pale ground. Sio mara moja na sio mara mbili, tumekuwa tukiona vile ambavyo viongozi wake wanakuwa heckled mbele yake, yeye mwenyewe anakuwa heckled, anaimbiwa one term, anaimbiwa Ruto must go. Na hayo tu ni baadhi ya masaibu ambayo yanaendelea kumwandama maeneo tofauti ambayo amekuwa akiingia katika ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Kabla sijaendelea kuwaelimisha watazamaji wangu kwa kiundani yale ambayo yamemkumba William Samoei Ruto kule Nairobi County kwenye maeneo ya Kibera, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe, ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuingia ground ili kuendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Tunapozungumza sasa hivi, yeye pamoja na baadhi ya wabunge akiwemo mbunge Jalango, Karen Nyamu, Aladwa na viongozi wengine wengi kutoka ndani ya UDA pamoja na ODM wameandamana na yeye kule jijini Nairobi, ambako ameendelea kupeana ahadi zaidi, ameendelea kupeana promise, ameendelea kutenga mabilioni ya pesa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa na maendeleo yanafika kule jijini Nairobi. Lakini watazamaji wangu, kuna changamoto ambazo zimeendelea kumkumba William Samoei Ruto, kwa sababu wakati anatoa hotuba yake unaona kwamba ule umati hauna shughuli, hakuna zile shangwe na nderemo kama vile ambavyo walikuwa wanampokelea William Samoei Ruto hapo awali. Kuna wengine ambao wanapiga tu makelele, kuna wale wanaimba wakisema one term, kuna wale ambao wanasema two term. Yani kuna mchanganyiko wa maoni wa wananchi, lakini unaona wengi wako kwenye upande wa one term, hasa kule jijini Nairobi. Watazamaji wangu, zaidi ya asilimia 50 ama 60 hivi wako kwenye upande wa one term, na hao ndio wanazidi kumpatia William Samoei Ruto kipindi kigumu sana, kwa sababu imefikia mahali mpaka sasa UDA ni lazima itafute ground, iweze kumobilize ni kina nani ambao watakuja kumkaribisha William Samoei Ruto vizuri. Na unaona baada ya William Samoei Ruto kugundua kwamba kuna baadhi ya viongozi wake wa UDA ama ODM ambao wanazidi kumletea mambo ya aibu, hatujaweza kuwaona wakiandamana na yeye sasa hivi. Kwa mfano mtazamaji wangu, mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ni mmoja tu ya viongozi ambao tumeanza kuona wameanza kujidistance ama William Samoei Ruto ameanza kujidistance na wao, kwa sababu ni viongozi ambao wanakataliwa mpaka manyumbani kwao. Sasa kama unakataliwa mpaka manyumbani kwenu, ni wapi ambapo utaenda kusimama na William Samoei Ruto umkambainie? Ama ni wapi wewe mwenyewe utaenda kusimama uheshimike kama unakataliwa manyumbani kwenu? Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Kibera uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku William Samoei Ruto akiendelea na ziara zake za maendeleo, kupromise, kutenga na kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kujenga imani na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ngaza watu waweze kufanya kazi 24 hours na tuhakikisha kwamba kuna usalama katika mji wetu wa Nairobi. Na mwisho tumekubaliana vile vile ya kwamba lazima tuondoe takataka kwa mji wa Nairobi. Nairobi must equally be a green and clean city, the one that was the city in the sun. Na ndio tumekubaliana tunaendelea na hiyo kazi. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 80 kubadilisha sura ya hii Nairobi. Nairobi oye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na tumekubaliana ya kwamba hii Nairobi tunaunganisha watu wote Nairobi kwa broad base. Tunasema chama ya UDA, chama ya ODM, sisi wote ni ndugu moja. ODM oye! ODM oye! Tumekubaliana ni broad base ama si broad base? Hebu nione wale wanasema broad base hapo, nione watu wa broad base. Na tuko na sababu ya kutosha ya kuunganisha Wakenya. Tunataka kuondoa ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu, na tutaendelea Kenya tukiwa pamoja na tubadilishe taifa letu.
Nairobi tumekubaliana jameni, tuendelee ama tuendelee? Tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya, tuunganishe Kenya, tuunganishe Kenya? Basi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko na deputy governor wetu. Wapi deputy governor? Simama hapo, sema jambo. Deputy governor Bwana Muchiri atusalimie.
Asante sana Rais kwa kuja kututembelea hapa leo na tunafurahi sana. Ningependa tuendelee hivyo hivyo ndio tufanye kazi yetu. Asanteni sana na mmesalimiwa na Governor Sakaja. Asante.
Wapi mbunge wa hapa Kibra Bwana Orero atusalimie. Bwana Orero.
Kibra oye! Kibra oye! Wangapi wamekaribisha His Excellency hapa? Tuone na mkono, tuone na mkono. Wale wako broad base pia tuone na mkono. Asante sana His Excellency. Hapa tuliwachwa kwa broad based and we will not move an inch outside the broad base. We want to thank you for coming here. This is the third time that you are here. We are not taking it for granted. What we ask you, tuliuliza taa na already zinawaka hapa barabarani. Hawa vijana wanataka kazi ndogo ndogo and we have a solution kutoka Kibra.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, na unaona kwa kweli sio watu wengi ambao wamejitokeza kwa huu mkutano wa William Samoei Ruto, kwani watu wako wapi? Kila uchao William Samoei Ruto anajaribu kufanya juu chini ili kurudisha imani yake kwa wananchi, aone kana kwamba watamsupport na kumpigia kura kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini kadri anavyozidi kuingia pale ground, unaona wananchi kweli wamekuja kuchoka na fake promises, wamekuja kuchoka na kupewa ahadi kochokocho, kupangwa, kutenga, alafu mwisho wa siku unaona kwamba hakuna lolote ambalo limeweza kutamatika. Yaani wananchi wamemzoea William Samoei Ruto. Hata akienda mahali unaona wao tu wanaendelea na biashara zao za kawaida, na wakifika pale inakuwa ni kumheko, wanamwambia one term, wanamwambia Ruto must go. Sasa saa zingine hata anabidi waambia kwamba watulie kwa sababu siasa za makelele yeye hataki. Lakini je, 2027 atafanya vipi ili aweze kuzipata hizi kura za mwananchi? Kwa sababu njia pekee ni kuhakikisha kwamba maisha iko sawa, gharama ya maisha haiko juu. Lakini kadri maisha inazidi kupanda juu, mwananchi anazidi kupoteza imani na hii serikali ya Kenya Kwanza. Visa vya ufisadi vinaripotiwa kila uchao na hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa dhidi ya wale ambao wanahusika, wale wakubwa ambao katika zile ministries zao hawajaweza kuchukuliwa hatua yoyote, wale wadogo wao ndio wanaangukiwa na shoka. So unaona watazamaji wangu, kwa kweli hii serikali inafanya kinyume na vile ambavyo wengi walitarajia kwamba William Samoei Ruto angekuja kuiongoza hii nchi. Miaka 5 inazidi kuyoyoma na wananchi tayari wanaona hata tukimpatia miaka mingine 5 ndio mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi. Sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kukumbana na changamoto pale ground, anakuwa heckled, anazomewa. Unaona ya kwamba anaambiwa Ruto must go, anaambiwa one term. Sio kule jijini Nairobi peke yake, watazamaji wangu, maeneo mengi ambayo amekuwa akienda hauwezi kukosa kundi la Wakenya ambao wanamwambia one term. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.